Vile.
Ile penalti amkubali nayo.
Kaka, penati ile pale ukimwangalia Kibu hakugongwa na mchezaji wa Mashujaa, alijirusha. Kwa hiyo all ni all, tunasemaga aliyepata huwa anapongezwa. Tunawapongeza Simba, alipata matokeo kwa sababu tulishindwa kutumia mechi yetu vizuri.
Sasa mzee mwenzangu nataka uning'amue ile kitu kimoja. Leo ukiacha kama mlikuwa mnafanya hisani, nataka kuniambia ulivyomuona striker wa klabu ya Yanga mpya Joseph Magoli Gude.
Kaka, tukiongelea mpira, yani tunavyoongea football, Yanga amepigwa.
Ndonya.
Kwa nini Yanga amepigwa? Ujue tukiingia kwenye football, mimi nafuatilia ligi hapa na Azam Max, nilipo popote naangalia mpira. Nimeiangalia mechi ya Simba juzi na Tabora, sawa.
Tabora.
Unaona wachezaji wapya wanapambana, yani ile hali akikosea hakubali kukosea tena. Mchezaji wa Yanga bado sana, wamwache Mzize tu ndo mfalme wao.
Kwa hiyo Joseph Guede unamwona yani Joseph Guede na wale mastrika wa Simba unaona nini yani? Wale ni bora kuliko huyu?
Yani Guede, nahisi Guede alienda kumsajili kwa sababu Mzize alikuwa anaumwa red eyes. Lakini kama Mzize alingekuwa mzima, wasingemleta Joseph Guede. Yeah.
Wewe kabla kuwa Mashujaa timu yako ilikuwa timu gani?
Mimi sina timu zaidi ya Mashujaa.
Una siri wewe?
Mimi sina timu zaidi ya Mashujaa. Mashujaa timu yangu.
Nikupe kitabu gani ushike hapa?
Yaani kaka, nete hata Biblia, mimi Mkristo.
Kwamba wewe Mashujaa ndio timu yako ya kwanza tangu umezaliwa.
Mimi kaka, Mashujaa si hapa.
Wewe ndio umetoka nchi ya jirani.
Si.
Inawezekana.
Unaiona?
Damu inaonyesha nini?
Mashujaa.
Nyekundu. Nyekundu kwa unataka kusema nini?
Nyekundu Simba.
Ah, basi bwana Simba.
Kaka, naiongelea nafsi yangu mimi.
Simba, wewe Simba.
Sawa? Mimi ndio maana ingelikuwa Simba timu yangu, nisingekuambia Simba walitudhulumu. Sawa?
Okay.
Na kingine Yanga ni wape angalizo. Yanga naiona ikienda kupoteza mechi.
Kwenye mechi ya Tanzania Prisons tarehe 11 unaiona Yanga inakwenda kupoteza.
Kaka,
Uiogopi Yanga? Aziz Ki kama amerudi.
Yanga naiona ikienda kupoteza mechi. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Yanga wanaamini taulo ndo lina maajabu.
Alafu kweli na leo nimeona purukushani ilikuwa kubwa.
Sawa? Umeona tumegombana nao pale kwa sababu gani nakwambia wanaamini taulo?
Lakini watu wa Kigoma mko vizuri.
Nimeangalia mechi yao na Dodoma Jiji. Waliamini taulo. Mechi ya leo wameamini taulo.
Lakini alipo akilitoa chuma himo.
Sasa mechi ya Prison, goalkeeper wa Prison hatoweka taulo.
Ataweka nini?
Tuone wataenda kumvua jezi yake au itakuwaje? Kwa sababu tumesha hizi timu za jeshi tunawasiliana. Tumeshawasiliana Tanzania Prison.
Okay.
Goalkeeper atakuwa anatumia jezi yake kujifuta jasho. Yanga anaenda kuzalilika. Alikosa kuzalilika Kagera, anaenda kuzalilika Mbeya.
Mbeya watakuwa wanafanya hitimisho la birthday yao miaka 89 ya kuzaliwa. Inawezekana vipi wakubali kudhalilika Yanga?
Kaka, unakumbuka kilichowakuta kwa Yefu msimu ulioisha?
Kaka. Anakumbusha misiba huyu.
Basi kinaenda kutokea kule. Mimi timu yangu Mashujaa leo nimenusuru kibarua cha Gamondi. Lakini wale wanajeshi kule tumewaambia timu za jeshi hatutaki kuendelea kumnusuru kocha.
Bwana, msimu uliopita Polisi Tanzania ilishuka, timu ya askari. Ruvu ilishuka, timu ya maskari, si ndio? Na nyinyi saizi pia hali inavyoonekana si ndimu si limao. Muda wote mnachachuka. Timu za jeshi zina shida gani? Yaani nyinyi mna shida gani? Achana mambo mengine. Timu za jeshi zina shida gani? Mbona kusurvive ni vigumu?
Kaka, timu za jeshi zimekuwa zikiingia mambo mengi. Tuende tukapige gwaride tuwalinde nyie. Sasa kwa awamu hii Mashujaa hii hapa hii. Umeiona Mashujaa wa mzunguko wa raundi ya kwanza?
Ilikuwa hovyo.
Ilikuwa dhaifu. Mashujaa ya raundi ya pili tumekuja kivingine. Ni bahati mbaya tumekutana timu kubwa kwa wakati mmoja, lakini naiona Mashujaa ikienda kufanya vizuri zaidi ya hivi mnavyofikiria waandishi wa habari na wapenzi wa mpira wa Tanzania ambao hawajui kuchambua.
Au sio?
Yeah.
Bwana, shukrani sana mwanangu, jezi kali sana, lakini pia mpelekee salamu mtu wenu anaendesha mitandao ya kijamii. Jamani, mbunifu sana, anafanya poa mno.
Baba, sio mtandaoni tu, tunaenda kuwaduaza kila sekta.
Baba.
Kama unavyoiona jezi ya Mashujaa, huyo ni sehemu yote, lakini ni jezi moja kali sana na haiuzwi Bukujelo wala jezi za Simba Yanga huwa wanazipromo mpaka kwa 15,000.
Au sio?
Jezi ya Mashujaa huna 35,000, huwezi kuichukua jezi ya Mashujaa.
Jina lako nani?
Naitwa Octavian, alimaarufu watoto wa mjini wananiita Octavian Store. Jezi 35,000 na uipati tofauti na jeshini.
Hai.
Nenda Kariakoo kote, hii jezi uipati.
Basi leo bwana Ujugu aliandika kwenye bango lake kwamba soko ya taifa na chura wa taifa.
Akiwa na maisha nyinyi mnapitia Sokwe. Huyu Sokwe nyinyi hamna bahati naye. Mnakula sana vimbunga rafiki yangu.
Ukisema Sokwe hatuna bahati naye, Sokwe leo kanusuru kibarua cha mtu. Kama leo Mashujaa tungefanya tuliolizamilia, Gamondi alikuwa anaondoka. Sasa ili kuficha aibu tumeamua kuacha ili Gamondi asalie Dar es Salaam.
Dhamira yenu ilikuwa nini leo?
Dhamira yetu ilikuwa kupata pointi moja kwa ajili ya kunusuru kibarua cha kocha. Ila baada ya kusikia vyumbani huko kwamba kocha hata sare haimfai, tukaona ngoja tuachie alama tatu ili tuweze kunusuru kibarua chake, kwa sababu jamaa na familia yule.
Wakati nyinyi mnanusuru kibarua cha Gamondi na nyinyi mnakwenda daraja la kwanza, si ndio?
Blaza, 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 niko hapa na kuhakikishia Mashujaa itamaliza nafasi 7 za juu.
Mpo tayari kushuka ili mnusuru kibarua cha mtu? Unanivuruga, maana nakuuliza. Kwa mpira upi? Kwa matokeo haya tunayoona unapigwa mechi ngapi?
Blaza, Mashujaa imeshajipata, haijitafuti tena. Mashujaa imeshajipata, haijitafuti tena. Na kuhakikishia Mashujaa inamaliza nafasi 7 za juu.
Kwa namna gani mbona tuoni? Uwanjani tuoni, uwanjani mambo uwanjani mabovu.
Mechi ijayo na Dodoma Jiji ndo tunaenda kuwaonyesha kwamba Mashujaa alinusuru kibarua cha Gamondi au Mashujaa alifungwa.
Na Dodoma Jiji. Asi mnaweza mkaenda kunusuru kibarua cha Dodoma Jiji tena, si kawaida yenu nyinyi si watu wa huruma bwana, soko si wa huruma.
Kaka, Mashujaa yupo nafasi za mwisho kabisa, hali mbaya, na kuhakikishia hakuna timu ya jeshi dhaifu.
Hali mbaya mno.
Mashujaa tumeshajipata baada ya kunusuru kibarua cha Gamondi. Mashujaa tunaenda kukiwasha, hamtoamini macho yenu. Mashujaa sio timu dhaifu.
Mimi naamini macho yangu sasa nitaona matokeo. Kwa hiyo nataka niambie kwamba mechi ya Simba mlinusuru kibarua cha Benchika. Au mlikuwa mnafanya nini siku ile?
Mechi ya Simba, Waswahili wanasema mkubwa siku zote ukigombana naye anapata favor. Mechi ya Simba, Simba alipata favor. Tunawapongeza, walipata alama 3, lakini haikuwa alama 3 ambayo ilikuwa jasho na damu. Walipata support ya mwamuzi, ndo vile.
Ile penalty amkubali nayo.
Kaka, penati ile pale ukimwangalia Kibu hakugongwa na mchezaji wa Mashujaa, alijirusha. Kwa hiyo all ni all, tunasemaga aliyepata huwa anapongezwa.